Hello my lovely people, hello everyone. So far so good, I'm good. And I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for always tuning in to my YouTube channel. Thank you so much for subscribing. Naona tunasonga guys, tufikishe 3000. By the way, tumekaa hapo sana. I don't know why. Tafadhali subscribe. And so guys, look at this stupid woman. Nitamuita stupid sababu amefanya mambo ya kiustupidity. Kwa nini naweza kuwa nikisema hivyo ama nikisema ni stupid woman? At least wakati unajaribu kucheat, I think mtu huwa anatafuta a better class than yenye ilikuwa na bwanake. Sababu nikiangalia huyu mzee na yule mwenye kuchukua mashamba, I think I would prefer to have this mzee, hata kama mali haijaandikishwa na mimi ama hata kama hakuna mahali nahusika na hatuna shida yoyote, I think I would prefer kukaa na huyu mwanaume. Lakini mwanamke anasema, wenye hawajui tunaongelelea nani, tunaongelelea yule mwanamke ambaye alikuja kusanitiziwa na Senior Dave. Senior Dave was in a street, then kwa ile kazi yake akapatana na huyu mzee na bibi yake, akikuja kumuonyesha shamba ambayo alikuwa amenunua but hakuwa ameonyesha bibi yake. So hapo ndipo waliweza kupatana na Senior Dave, na Senior Dave akafanya mambo yake ile ya kusanitize, na after sanitization akakuta that huyu mwanamke amekuwa akicheat bwanake na mwanaume mwingine ambaye anaitwa Kigo, na akaweza kupeana mali yake yote kwa Kigo so that Kigo ataweza kuuza, waweze kugawanya pesa, waanze kazi ya kuuza watoto. Werea sijui alikuwa na watoto wake wa kuuza ama alikuwa tu aanze kukidnap watoto wa watu. Had a stupid woman. Pia tukasikia kuna story alipeana, sijaweza kuanalyze about that story but nitaguzia kidogo kidogo so that tutaweza kufika kwa huyu mzee ambaye anaitwa Kigo. Tukaona akisema that amewahi uza watoto wawili wa neighbor na anasema kuwa anawajua vizuri. So I think hata hao neighbors walikuwa wanafaa kufuatiliwa waweze kujua ni nani ambaye aliuza watoto wake. Wajue ni watoto wao walienda wapi. If kama ni huyu mama apeane ama aonyeshane kwenye aliweza kuuza hao watoto. And so guys, nikiangalia Kigo, he looks like a watchman. Anakaa kama wale wazee ambao huwa wanachota maji kule kwa soko wakipelekea watu wapate maji ya kuosha sukuma. Na nikajiuliza, hata kama bwanako ni mgonjwa hiyo ugonjwa ya sukari, tukimpimanisha na huyu, nani anakaa kukufa kesho watu wangu? Nani anakaa kama anaweza amka kesho ukute hayuko? Sasa mwanamke mjinga amepeana mali yake kwa huyu Kigo. Kigo akakuwa that ameuza hiyo mali na hata ajui kama ile pesa ataweza kuipata yote. Ameharibu kwake, ameacha watoto wake bila mahali kwa kuishi na ameacha mzee hivyo. Hata ana huruma ya watoto wake. Hata ni afadhali mtu anakaa mahali unasema if mimi hapa sina kitu, mtoto wangu ni mtoto wake, so atagawiwa kitu chake. Mtoto wangu ataangaliwa vizuri. Sababu huwezi niambia huyu mzee alikuwa ananunua hiyo mashamba yote, hata kama hajaandikisha bibi, bila kuweka hesabu that niko na mtoto huyo mwenye anaitwa Moses, niko na mtoto na huyu mtoto siku moja ni lazima atahitaji urithi wake, ni lazima atahitaji ni mgawe kitu. So at least huyu mama angekaa pale kiujinga haseme tutatoka na chenye mtoto wangu atagawiwa. Badala ya uuze kila kitu, hata mahali penye mnafaa kuishi, uende ukafanye biashara ya kuuza watoto, uende ukashikane na mtu mwenye anakaa kukufa kesho, na hata ujui ile biashara utaweza kufaulu ama hautafaulu. Ujui huyu mzee anaweza amka kesho ukute amepotea ama hatapotea. Ujui huyu Kigo anaweza amka kesho ukute alienda kuuza watoto wakauawa ama hata uawa. Utarudi kukimbilia wapi? Utarudi kupembeleza nani? Sometimes I think people have to think before doing things. Usione tu mtu hivyo ukafikiria tiacha ni mtende, na hata ufikirii kuhusu maisha yako ya kesho.
Sababu nikiangalia huyu mwanamke hakufikiria about his tomorrow, hakufikiria about maisha ya watoto wake wa kesho, hakufikiria huyo kama ataishi wapi. Aliona tu kuharibu maisha ya huyu mzee sababu ako na ugonjwa ya sukari na awezani na kazi ya kitandani. So fast mtu awezani na kazi ya kitandani guys, na huyo mtu anakupea chochote chenye unataka. Huyo mtu anakupea kila kitu chenye unataka, mko na watoto. Huyo mtu amekuja kugonjekea juu. Then wewe unaona ile mali yote upokonye uende uuze, na hata hujui una akili muhimu. Akili muhimu. Yani it is a very painful story. Unashindwa mtu anaangalia nini? Unashindwa hapa uliona nini? Huyu Kigo anakaa so much desperate, hata mwenyewe hajielewi. Anyway guys, tafakari ya babu, tujue kama mali ya huyu mzee itarudi. Najua Senior Dave atamsaidia, sababu tumeona akisaidia Baba Kafue yenye hatukuwa tunatarajia kama siku moja itawahi rudi, mpaka Baba Kafue akakuwa desperate akajiunga na kikundi cha wakora cha magaidi, lakini at long last mali yake tumeona imerudi. So tumwamini Mungu na tujue mali ya huyu mzee itaweza kupatikana. So far si mwenye kuuziwa hako hapa. Hmm? Mwenye wali fake document na yeye hako hapa amepatikana. So tuna hope ataweza kuonyeshana hiyo mashamba na ataweza kusema what happened mpaka ikaweza kufika pale, na tuna hope that wataweza kurudisha pesa ya wenyewe na mashamba ya huyu mzee irudi. So guys, let us wait and watch na tujue that Mungu atatenda. Nawapenda sana watu wangu, we meet to the next video. Bye.